Katika utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa katika sekta ya afya, serikali imefanikiwa kuboresha miundombinu kwenye hospitali, zahanati na vituo vya afya, hatua ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa vifo vya mama na mtoto. Hayo yamebainishwa na mwakilishi wa waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Neema Rusibamayila wakati akifungua mafunzo ya usimamizi, uhariri na uandishi wa tafiti za afya na mama na mtoto yaliyofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema sekta ya afya ni eneo la saba katika mpango mzima wa matokeo makubwa sasa, na kwamba lengo la serikali ni kuleta mabadiliko ya dhati na haraka kwa kuhakikisha kuwa hakuna mama atakayefariki kutokana na matatizo ya uzazi.
Hatua katika eneo hilo, na ndio maana tunaona kwamba tathmini hii ikilinganishwa na tathmini ya mwaka 2006 vituo vimeongezeka kwa zaidi ya 2000. Vituo vya afya vilikuwa kwenye 400 na kitu, vimekuwa 700 na kitu. Zahanati zilikuwa 4000 na kitu, sasa hivi zimekuwa kwenye 6000.
Kwa hiyo sasa hivi tunapata madaktari wa nje ambao wanakuja na kusaidia katika kufanya operation, na pia tunaboresha ufanisi wa madaktari wetu na wanapata training na wanapata taaluma kuweza kuboresha maisha ya wananchi wetu.